Ilikuwaje ukapata mguso wa namna hiyo?
Mara kwanza ulinibariki
Ehe.
tukikutana restaurant moja inaitwa Test Food,
Aha.
Shoppers Plaza hapa karibu na daraja.
Eh.
Ulikuwa na watu wako wengi tu mkutano, alafu mimi nikakuta mmesha endelea, mimi nikakaa meza ya mwisho, ukawabariki watu wote, na mara ya mwisho ilikuwa ni mimi.
Aha.
Wakati unawabariki wale watu, ile kiasi iliyokuwa imebaki mkononi haukurudisha mfukoni.
Eh. Sikurudisha mfukoni.
Yes, ukanipatia yote.
Eh.
Na baada ya we mwaka 2013
Mwaka gani huo? Ah.
mwezi Machi,
Muda mrefu hivyo.
yes, baada ya we kutoka, mjadala ulianza.
Mm.
Watu wakasema tunataka watumishi kama hawa, Tanzania iendelee.
Ehe.
After that, na mimi nikabaki na furahi kwa sababu hatukulipa, si tulitumia ya kwako, sio ya kwetu. Baada ya siku nikalishuhudia kanisani na ikasisimua watu kwamba ni aheri kutoa kuliko nikaiweka.
Eh. Pokea. Oh.
Nikaenda nikafungua radio station 91.3 FM.
Eh. Dar es Salaam au wapi?
Hapana, nikafungua bali nikosa masafa Dar es Salaam.
Sawa. Ehe.
Baada ya kununua redio wakanidhulumu kama milioni 150.
Oh. Ehe.
Okay? Baada ya hapo nikasema nitabaki Dar es Salaam pia kwa ajili ya TV. Kwa hiyo nikaseti TV. Baada ya yote tuna start TV. Kipindi cha kwanza kilikuwa cha kwangu.
Ah.
Kilichofuata ni cha kwako.
Ah, ah.
Kwanza sababu iliyosababisha. Nikafikiria ni nani tunaweza tukamuonyesha. Lazima kwanza tukampigie magoti, atupe taratibu na kadhalika. Lakini nikasema huyu namuelewa ni mtoaji. Na kwa kuwa ni mtoaji sihitaji idhini yoyote, nitafanya. Hallelujah.
Amen.
After then sikuwa nimekumbuka kile kitu cha restaurant.
Eh.
Sikuwa nimekumbuka.
Ah.
Ijapo kwamba miaka mingi nilisema siku moja huyu mimi sitokubali anidai, na mimi nitapeleka na yeye apokee.
Ah.
Vema. Sasa wiki hii tulifikisha vipindi masaa 700, hadi jana walifikisha 711.
Ndio. Eh, vingi sana.
Na wakasema ni vizuri, huyu anaitwa GeorDavie, namba ngapi? Namba 7. Nikasema ni vema kabisa nifike pale madhabahuni. Sasa aweke mkono.
Ah.
Haleluya. Haleluya. Wale watu wa staff wangu wakasema tungemuuzia GeorDavie angesema tunafanya biashara.
Ndio. Eh. Oh.
Lakini katika vile vipindi 711 bei yake labda ingekuwa milioni 215.
Mm.
Nimepanda wewe kuonekana pale.
Ah. Jamani, hiyo si jambo zuri. Jambo la baraka.
Haleluya.
Eh?
Kwa hiyo nimetimiza, nisingekuja bila kwanza kutimiza hiyo 7, kwa sababu wewe ni 7, your number, si ndio?
Eh.
Kwa hiyo baada ya kuona kwamba ni vizuri tukang'ang'ana, lazima tufike leo ili tuweze kukanyaga mahali hapa.
Ah.
Na umetubariki, Mungu akubariki sana na kuzidishie, akupe afya njema na mwili mzuri usiozeeka.
Wow. Wiki ijayo Jumatano nitakupa kiasi cha fedha utamtumia. Utamtumia kwa ajili ya kusupport. Jamani, tumpigie makofi. Ni kingamuzi gani? Ni kingamuzi gani?
Yes, Star Time.
Kwa sababu watu wanahitaji kujua.
Yeah, Star Time. 453. Sorry.
453.
Sina mali ndogo, nina mali nyingi.
Star Times, kwa wale wenye vingamuzi vya Star Times wanaweza kuangalia.
Yes. Na utuombee kwa sababu tarehe 9 mwezi wa 10 tunaanza nchi nzima sasa.
Ndio.
Na mimi kwa sababu ninafurahi mafundisho yako yamenijenga.
Mm.
Sio kwamba mimi peke yangu.
Mm.
Hata class pale kanisani wanakaa wanangoja. Kwa nini huyu mhubiri hasiti kusema lazima ufukuze umaskini? Mungu akubariki baba. Mungu akubariki.
Asante sana Bishop, nakushukuru sana, mzidi kuinuliwa.